Mamia ya wakulima wanaotekeleza kilimo kando ya Mto Tana katika kaunti ya Garissa wanadai serikali iwalipe fidia kutokana na kile wanachokitaja kuwa hasara za muda mrefu kutokana na mtiririko wa maji kutoka mabwawa yaliyo katika nyanda za juu. Wakulima hao wanasema mafuriko ya mara kwa mara yameharibu mazao shambani, mifumo ya unyunyiziaji mashamba maji na maisha yao na kuacha familia nyingi zikihangaika kimaisha. Wakati wa mkutano mjini Garissa, wakulima hao walilaumu mafuriko hayo kwa kuachiliwa kwa maji mengi kutoka mabwawa ya Seven Fork, wakisema uharibifu unaoendelea umedumu kwa miaka bila uwajibikaji. Wakiongozwa na Mohamed Sheikh Hassan, jamii zilizoathirika na mafuriko kutoka Balambala hadi Ijara sasa zinadai fidia, uwajibikaji na suluhisho la kudumu kumaliza mafuriko ya mara kwa mara kando ya Mto Tana.
Income to pay school fees and care for our families. This is something that can be helped through. The problem of siltation has not been worked on those dams. Action on setting other dams has not taken off. For 5 years, we've stood and waited for actions to be taken by the government to mitigate the problem that is there. Unfortunately, that hasn't happened.
Appeal to the concerned authorities, that is the likes of KenGen and Warma. Garissa farmers have suffered a lot, they have persevered a lot. Unfortunately, this is a story of year in, year out, a repetition of every time. And we are not getting any compensation from the concerned authority.
People who are responsible for the dams are causing us this situation. They are releasing the water. There is evidence. They are the ones who are releasing the water to us. And there is evidence that these issues are caused by siltation of the dams. And there are ways which they can mitigate.